Ni furaha iliyoje kujumuika nawe kwenye Tamrini ya Channel 1 leo, ikiwa siku nyingine njema Mwenyezi Mungu ametukirimia kuweza kudadavua masuala kadha wa kadha ambayo imetikisa taifa hili kwenye kipindi hiki ambacho unakienzi zaidi. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Hii leo tunazungumzia kuhusiana na siasa za Agosti 9 zikiwa zimesalia siku kama 35 wa Kenya kubaini mbivu na mbichi. Na kwenye mdahalo wa siku hii ya leo nitakuwa namhusisha mwakilishi wadi wa Maringo Hamza ambaye amejitosa ulingoni kumenyana na wale ambao wanatafuta uungwaji mkono kwenye eneo bunge la Makadara na fahamika kama Mark Ndung'u Ng'ang'a. Karibu sana kwenye KBC Channel 1 na asante sana kwa kujinafasi kuzungumza nasi masuala yanayotikisa taifa hili. Tutarajie nini? Manake unawania kiti cha uwakilishi wadi ubunge katika eneo bunge la Makadara kupitia chama cha Jubilee. Masuala yapi mapya ambayo unaleta kwa wakazi wa eneo la Makadara tofauti na mbunge ambaye yuko kwa sasa George Aladwa?
Okay, yangu ni machache na nasema shukran kwa kuweza kunileta katika hii program. Anasema mimi kama mwakilishi wa wodi wa Maringo Hamza niliamua nitasimama kiti ya ubunge kwa sababu ya zile shida ambazo zinakumba watu wetu wa Makadara. Jambo la kwanza ni ukosefu wa kazi, na unajua industries mingi na makampuni mingi ziko Makadara, so hiyo niliona lazima nisimame kiti ya ubunge at least niweze kuongea na hizo makampuni, kwa sababu kuna sheria ya labor laws, hawezi toa watu nje na wakaaji wana kazi. So mimi nikishaingia tarehe 9 mwezi wa 8 nitahakikisha hizo kampuni zote zinaajiri watu wa Makadara na watapatiana 40% ya wale wafanyikazi wote ambao wanafanya kwa hizo makampuni. Ya pili, mimi nitapatiana basari waziwazi, si ile ya kupatia brokers basari wanauzia watu, hiyo itakuwa nimezika katika kaburi la sahau. Kuna maendeleo kama ya barabara, kama huyo sitting MP yeye mwenyewe ni vice chairman wa roads katika National Assembly, lakini ukiangalia kule kwetu mabarabara hazijaweza kuundwa. Ya tatu ni kama ile soko ya Uhuru Market ambapo mimi naakilisha, ndahakikisha imerudia raia kwa sababu iligrabiwa na ikapatiwa private developer.
Naam, namazungumzia kuhusiana na siku 37 wa Kenya kujitosa debeni kuchagua viongozi. Pengine kwa mtazamo wako kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi huu, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, una imani kwamba imefanya kile wezalo kuhakikisha kwamba zoezi hili litakuwa la huru na haki bila mushkili yoyote?
Vile naona ni kama wamejipanga vizuri, lakini naweza wapatia 90 out of 100. So bado wako na lazima wata pull up their socks at least wafikie hiyo 100. Yeah.
Kuhusiana na suala hili la tofauti ambazo zimeibuka baina ya wawaniaji tofauti hasa viti vya urais, ni kama kidogo kila mmoja nenda njia panda kuhusiana na ile pendekezo la IEBC kwamba kuna kutumia ile mfumo wa kielektroniki katika kutekeleza zoezi hili. Pengine kwa mtazamo wako unaunga mkono kutumia ile mfumo wa kielektroniki na vile vile ile rejista ya kupiga kura, au pengine unatumia moja?
Hiyo ya kielektroniki iko sawa, lakini bado ile manual inafaa, kwa sababu saa zingine unapata kunaweza kuwa na shida fulani imetokea, lakini ile manual ndio watu waweze kupiga kura. Na ndio unasikia na muunga mkono mgombea wetu wa urais Raila Amolo Odinga vile alisema kuhusiana na hiyo mambo ya voter register. Ile manual at least itasaidia watu wengi watapiga kura na itakuwa ni haraka. Yes.
Na wewe ni mwakilishi wadi kwa sasa katika wadi ya Maringo Hamza, na mtu atajiuliza ni nini hasa umetekeleza kama mwakilishi wadi na ikakuchochea kwamba sasa unatosha kuwania kiti cha ubunge? Manake ukitizama baadhi ya waniaji wale wakilishi wadi kidogo wengi wa hao wamekuwa wakitekeleza wajibu kufuata pengine kigogo wao. Kwa mtazamo wako pengine kuhusiana na swala hili la kupiga msasa zile serikali za kaunti, na nini ambacho tunaweza sema kwamba umeweza kuwafanyia wakazi wa Maringo au wadi ya Maringo Hamza?
Yes, kuna vitu kadha wa kadha nimefanya vitu mingi kama basari tumewapatia transparently, wameona. Ya pili, ile soko ya Uhuru Market ilikuwa na zile asbestos, tuliweza kuzitoa na tukawatengezea roofing mpya. Kuna mabarabara tumetengeza, ukienda Bahati Shopping Center saa hii lami imewekwa. Ukienda mahospitali kuna Bahati Clinic hapo imeweza kupatiwa perimeter wall.
Kuna ile Maringo Clinic tumeirenovate, clinic ambayo imekaa bila kufanya kazi kwa muda wa miaka kama 20 na tumehakikisha imetengezwa. Kuna library pale Huduma Center, tulishikana na wale hawa, kuna wafadhili walitusaidia na tukaweza kuirekebisha. Kuna vitu mingi sana tumefanya. Yeah.
Na ukitizama kuhusiana na wawakilishi wadi, wengi wamekuwa kidogo wakifuata vigogo wao. Ukitizama wale wa magavana ambao wametifuliwa au wameondolewa kwenye nyadhifa zao kwa tuhuma mbalimbali, iwe ni za ufisadi na masuala kama hayo, utumiaji vibaya wa rasilimali. Ukitizama kwamba wawakilishi wadi nyie amfuati yale wajibu au ile wajibu wenu, mnafuata baadhi ya wanasiasa. Pengine kuhusiana na swala hili, manake wananchi wamewachagua nyie kwenda pale kupiga msasa magavana, lakini tunaona kwamba ndio kuna wale wanatekeleza wajibu wao pale mashinani, kama ulivyodokeza wewe umefanya hiki na kile, lakini kidogo kuna miegemeo fulani ambayo kidogo inakosa kumpatia mwananchi ile fursa ya kufurahia matunda ya ugatuzi.
Mi ningetaka kuongelea pande yangu kwa sababu vile tuliingia 2017, gavana wetu wa Nairobi Mike Sonko, hatukuwa tunaelewana vizuri.
Naam.
So unaona maendeleo kabla ianze kuletwa lazima ubeg sana na lazima ukuwe kwa mrengo wa gavana. So ndio uliona ile BBI tulikuwa tunasema at least iweze kupita, at least MCAs wakuwe na ile Ward Development Fund ingeweza kuwasaidia, kwa sababu unaona after hiyo tukarudiana na Sonko tukakuwa marafiki. Kwa bahati mbaya tena ametumuliwa, NMS ikakuja. Kwa sababu mimi nilikuwa kwa mrengo ya Sonko, maendeleo unapata maendeleo kwangu iletwi kwa sababu ya ile mrengo nilikuwa. So mimi ningeomba hiyo WDF, hata mimi nikienda bunge, kwa sababu Mungu akiwa mbele nitakuwa mbunge wa Makadara. Nikienda bunge nitahakikisha our MCAs tutaleta sheria wakuwe na Ward Development Fund. Kwa sababu unaona mbunge hata kama uko mrengo gani unapatiwa pesa ile ya CDF na wewe ndio unaweza kumanage hiyo pesa ya CDF. Tumeona hawa wakilishi wodi kama kwangu, unapata NMS inakuja inafanya kazi bila hata public participation, bila hata kunielezea, na mimi ndio mtu nimechaguliwa hapo. So lazima tujue vile tutasaidia wakilishi wodi.
Naam. Kwenye bunge tunafahamu fika kwamba kumekuwa na vuta na nikuvute kuhusiana na ubabe kati ya bunge la seneti na bunge la kitaifa. Wewe unataraji kuingia kwenye bunge la kitaifa, na bunge la kitaifa kwa mara si moja wamekuwa wakivutana kuhusiana na zile kamati mbalimbali, na tumetizama kuna kamati ambazo kidogo zinakosa kutekeleza wajibu wake kutokana na miegemeo ya kisiasa. Kwa mtazamo wako kuhusiana na swala hili, pengine inaweza kuzikwa kwenye kaburi la sahau, na yapi mapya ambayo utaweza kuyaleta pale ili kuwe kwamba bunge linatekeleza wajibu wake ili iweze kumnufaisha mwananchi?
So vile ningetaka kusema hata hapa kwa county tumekuwa na hiyo shida, ati ile leadership ambayo imechaguliwa kama ufuatani na vile wanasema ama ufuati ile maadili wanasema, unanyimwa zile kamati ama unaondolewa kwa zile kamati. So mi natarajia wale viongozi ambao watachaguliwa na hizi chama tuko nazo, at least wapatie fursa wabunge wajichagulie viongozi wao na wachague ile kamati ambayo mtu ako na capability ya kuweza kufanya kazi. Kwa sababu kama mtu ni daktari, umpatie kazi ya barabara, komiti ya barabara haitaweza kufanya kazi. Kuna mhandisi anafaa apatiwe kazi ya barabara. Yeah.
Aha. Na tukiwa kwenye swala hilo tu la bunge, vile vile unakumbuka kwamba aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alikuwa na shinikizo kuvunja bunge kutokana na swala hili la usawa wa kijinsia. Kwa mtazamo wako, huenda tutaafiki kwenye zoezi hili la uchaguzi la Agosti 9?
Vile mimi naangalia, lazima tutabadilisha sheria. Kwa sababu ukiangalia saa hii hata IEBC ilikuwa imesema kama majina ipelekwe 2/3, ikipelekwa bila jinsia hiyo ingine watapitisha watu. Lakini waliona ilikuwa ni kizungumkuti. Kwa sababu unajua political process ni wananchi wanachagua watu. So sijui vile tutafanya, tutaweza leta sheria ikuwe hata kama ni women rep ama kukuwe na mbunge, kama ni mbunge wa Makadara kuwe na mwanaume na mwanamke. Yeah.
Na tukijitosa kule juu kuhusiana na wadhifa wa urais, tumetizama hapo jana kiongozi wa chama cha Agado David Waihiga Mwaure akizindua manifesto yake. Na swala kuu ambalo baadhi hao wawaniaji wa urais wamelipa kipaumbele ni kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi. Mwaure hapo jana alisema kwamba fedha nyingi kama trilioni 20 ziko kule ugaibuni, baadhi ya wale ambao wanafyonza pesa za umma hapa nchini. Kwa hiyo, kwa mtazamo wako kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi na wale wawaniaji ambao tayari wameweka wazi au pariwanja manifesto yao kwa Wakenya,
Kwanza ukiangalia hizo manifesto zote na ukiangalia wagombea ambao wanasimama, mimi chama yetu ya Jubilee ambayo tuko katika Azimio, tunashukuru kwanza rais wa tano ule anaingia Raila Amolo Odinga kwa kumchagua Martha Karua kama naibu wake na bado kumpatia docket ya justice. Na mnajua ule mama mambo ya ufisadi atamaliza, acheki nayo kabisa.
acheki nayo.
Ni mama mzuri, tumeona, na ni mtu hawezi hongwa. Hata mzee wetu Raila Amolo Odinga pale amefikia kimaisha, najua tu anataka nchi iendelee mbele bila matatizo yote. Yeah.
Kwa hivyo na manifesto ambayo hizi zingine kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, kwa mtazamo wako, kando na mgombea wako au unayemuunga mkono Raila Odinga?
Yes, unajua hao wengine kama Wajackoyah, mimi simjui vizuri, sijui vile awali alikuwa. Au wengine hata wale tulikuwa nao Jubilee, unasikia mtu akipiga kelele anasema ya kwamba rais ndio alipotoza nchi. Mimi kwanza nataka kusema watu wasiblame rais, kwa sababu sisi wote tulikuwa kwa serikali. Hata mimi kama MCA kuna vitu ningeleta at least zisaidie wananchi, na kama tumefail kutoka juu mpaka chini, tukubali matokeo yetu na tuombe Wakenya msamaha. Jambo lingine ningesema, kutusi rais si kitu mzuri, kwa sababu ni mtu ambaye alichaguliwa na Mwenyezi Mungu. Unakumbuka 2007 siku ile Kibaki akiapishwa, watu walitukana mzee wetu marehemu Moi, na baada ya miaka kama 5 damu ilimwagika nchini. So mimi naomba viongozi waheshimu rais kwa sababu ni mtu amechaguliwa na Mungu.
Naam.
Yes.
Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala hilo, maanake ni muhimu zaidi ili kusitokee uhasama na wajibu wa baadhi ya hasasi ambazo zimetuka jukumu la kuhakikisha kwamba semi za chuki na masuala kama hayo hazitokei kutoka kwa wanasiasa. Kuhusiana tu na wewe kuwania kiti cha ubunge kwenye eneo bunge la Makadara, na tunaona vile vile mpinzani wako ni wa chama cha ODM mrengo wa Azimio. Kuhusiana na mfumo huu wa vyama vya kisiasa, unahisi kwamba kumekuwa na ile usawa au kuna wale ambao kidogo wanakosa kupewa nafasi sawa, hasa inapokuja katika wakati wa kampeni, na hao umedhalalishwa kwa wakati mmoja au pengine unafurahishwa na wito ambao umechenga?
Ukiangalia kama mimi ilibidi nipigane sana na niende mpaka kotini ndio nipatie tikiti ya Jubilee. Na nashukuru chama chetu cha Jubilee waliweza kunipatia tikiti na wananisupport. Lakini tumeona kama juzi on Sunday kuna mgombea mmoja anaitwa Bahati ambaye anasimama na tikiti ya Jubilee. Tuliona kwa video akifurushwa na akipigwa, na sisi wote ni watu wa Azimio. Na ndio uliona kiongozi wetu ama kinara Raila Amolo Odinga alisema kila mtu anafaa kupatiwa nafasi ya kusimama. So kuna wakora hata hii Nairobi ambao wameshikana, wataki uongozi mpya ufanyike huko Nairobi. Unapata kama kuna huyu waziri mdogo wa jinsia ambaye anaitwa Rachel Shebesh, yeye mwenyewe sasa ndio anashikilia mambo ya zoning. Na ukiangalia hata track record yake, angekuwa mtu mzuri yeye mwenyewe personally angekuja agombee kiti, lakini sasa hao ndio wameshikana na kina Sifuna ati wanataka kuleta ile mambo ya zoning, wa impose viongozi ambao wengi wamekataliwa na raia. Na hata ukienda huko Makadara, hata uzunguki, hata ulize mtoto, watu wanajua ile mambo George Aladwa amefanya na ile hajafanya. So sisi tunataka uongozi mpya. Kama mtu amekuwa hapo from 1992 na hajafanyia wananchi kazi, tunataka fresh blood na viongozi wapya vijana ambao wataweza kuongoza hii nchi.
Naam. Tuzungumzie kuhusiana na semi hizi za chuki. Umezungumzia kwamba baadhi ya viongozi wanatoa matamshi ambayo kidogo inaweza kufanya taifa hili kuwa na umwagikaji wa damu. Tume ya Uwiano na Utangamano wa NCIC imetekeleza wajibu wake ipasavyo kuhusiana na swala hili la kuhakikisha kwamba semi za chuki hazitolewi kwa wakati huu wa kampeni?
Vile mimi naona hiyo tume bado haijafanya kazi vile inastahili, ama labda wanafaa wapatiwe empowerment.
Kwa sababu sasa mtu ametoa cheche za kuchochea, lakini baadaye unampata kwa street tu akiongea, anashikwa mara ya kwanza, anashikwa mara ya pili. Tumeona kama Kimani Ngunjiri jana akiongea vibaya sana. So lazima wachukulie hatua, na kama wewe unagombea na unatoa cheche za kuvuruga ama kuchochea watu, hata IEBC yenyewe iko na nguvu, inakutoa tu kwa race, kwa sababu hatuwezi kubali damu imwagike Kenya. Baada ya tarehe 9 nchi lazima itaendelea. Yes.
Na kuhusiana tu na swala hilo, vile vile kuna asasi zingine ambazo zinashughulika na masuala kama haya. Na ukitizama katika siku za hivi majuzi tumetizama kama ofisi ya DCI, upelelezi wa jinai nchini, ikikaza kamba kuhusiana na masuala kama haya, ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuhusiana na kupatia nguvu hizi hasasi ambazo zinatekeleza wajibu kama huu wakati huu wa uchaguzi, maanake macho yote iko kwao, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, kuhusiana tu kudhibiti hali hasa wakati wa uchaguzi.
Mimi vile ningeonelewa form kama ile vitu zinaitwa ad hoc committee. DCI watoe, EACC watoe watu, wakuwe na kamati moja ambayo itachunguza hizo visa ambazo zinaendelea. Kwa sababu tukikosa kufanya namna hiyo, nchi yetu iko hatarini. Kwa sababu watu wanajipiga kifua, wengine wanaona ati siasa ni kufa na kupona, lakini nchi yetu lazima itaendelea. Tuache siasa mbaya, tuendelee kusaidia wananchi wetu. Yeah.
Kuhusiana tu na serikali za kaunti, maanake Wakenya walipopata katiba mpya walikuwa wanajivunia kwamba ugatuzi unakuja mashinani na maendeleo itaweza kuimarishwa. Serikali za kaunti ukipiga msasa kuhusiana na zile tenda au zabuni zinazotolewa, kwa mtazamo wako, hasa ukipiga msasa serikali hii ya kaunti ya Nairobi na kaunti zingine, unaona kwamba kuna usawa au kuna pengine maswala ya kujua mtu fulani inaingilia na pale, na kwamba wale ambao wanapewa jukumu kama hilo, pengine kuwa waziri au afisa mkuu, zile nafasi katika serikali za kaunti, ni watu ambao kidogo hawajahitimu na masuala kama hayo?
Ningekuelezea at least wamejaribu jaribu. Lakini ukiangalia kuna wale watu ambao walifanyaga kazi zamani na mpaka wale wajalipwa. Wengine wamekuwa auctioned, wengine wamegonjeka, wamefariki. So nataka hii serikali mpya ambayo inakuja Nairobi kwanza, zile pending bills waweze kulipa wale watu. Kwa sababu tumeona kama hapa Nairobi unapata mtu amefanya kazi mwezi moja amelipwa immediately, kuna mtu alifanya miaka 5 hajalipwa, na unapata mtu anadai kama milioni 1 ama 2 au watu wetu wa chini. So tuhakikishe hao watu wetu wamelipwa, na hata zabuni zikipatianwa zipatiwe wale youth na women. Vile kuna sheria ilipita ambayo ilipitishwa bunge, so tuhakikishe watu wetu wamepata kazi. Yeah.
Naam, tuzungumzie kuhusiana tu bado na katiba na ile wito wa katiba kuhusiana na kuhakikisha kwamba wale ambao wanachaguliwa wanakuwa wenye maadili na ile kipengee cha 6 kuhusiana na maadili, na tumeona baadhi ya idara mbalimbali zikihakikisha kwamba wale ambao wanatwikwa ile au wanapewa ile cheti ili kuwania viti hivyo ni wale ambao wamehitimu, na tumeona wengi ambao kidogo kunakuwa na vuta ni kuvute kwamba kidogo wamegushi stakabadhi kuhusiana na masuala ya maadili, kwamba wanaowania viti mbalimbali wawe ni watu ambao hawana rekodi yoyote ya kuzua ghasia, rekodi yoyote ya ufisadi au ubadhirifu wa fedha za umma.
Bado hiyo katiba ndio nadhani bado inatuchanganisha. Kwa sababu unapata ya kwamba kama kuna watu ambao walikuwa wameshtakiwa, wengine wamefungwa, lakini ukiwa na appeal kotini bado unaruhusiwa kusimama. So hizo vitu lazima wajue vile watashirikiana. Kwa sababu sasa mtu amechaguliwa, alikuwa amefungwa miaka 2, amepeleka appeal, tena arudi afungwe. Si unaona hiyo ndio kutakuwa tena na by election. Alafu hatutakuwa tunaonesha picha mzuri kwa watu wetu wa Kenya. Yeah.
Kwa hivyo unaona kwamba lazima kuwe na mazungumzo, maanake tunatizama IEBC inasema mtu huyu anastahili kuwania kiti cha chochote kile, na vile vile tume ya maadili na kupambana na ufisadi, sio tume bali ni tume ya uwiano na utangamano na ufisadi, na ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi inasema kwamba mtu huyu astahili, maanake kuna rekodi mbaya au ana rekodi za ufujaji wa fedha za umma na masuala kama hayo.
Yeah.
Pengine uongozi wa Raila Odinga utashughulikia masuala haya au?
Niko naamini Raila Odinga pale amepitia Lazima atabadilisha nchi.
Naam.
Atabadilisha nchi kabisa.
Naam.
Yes.
Turejee kuhusiana na jukumu la mbunge, manake miaka nenda miaka rudi tunatizama kwamba watu wanajitokeza kutafuta uungwaji mkono na pindi tu wanapokuwa pale katika kampeni mnatoa ahadi nyingi sana kwa wananchi, na pindi tu mnapopata nafasi hiyo ahadi zile mnazisahau. Tuseme ni nini hasa kinatendeka, na pengine sijui kama wewe utakuwa tofauti.
Mimi nitakuwa tofauti kwa sababu ukiangalia hata slogan yangu inasemaga local problems, local solutions. Kwa sababu mimi naamini solution itapatikana pale mtaani. Unapata kama pesa ya youth fund, women fund, Uwezo Fund, hakuna makamati kwa kila ward. Pesa inaletwa na serikali, pesa inarudi kwa serikali. So kwa kila ward ndahakikisha tumeweka hizo committees za youth, za women, alafu CDF ndahakikisha itakuwa na watu kutoka tabaka mbalimbali. Tumeona kama hao watu wetu wa CHVs siku hizi wanaitwa CHVs volunteers, zamani walikuwa wanaitwa CHWs. So tukiingia, mimi nikiingia bunge lazima turudishe wakuwe tena ni CHW ambao watakuwa wanalipwa na serikali, kwa sababu utajitolelea miaka yote ndugu yangu. Hii wakati ya corona hao ndio walisaidia watu, wengine walifariki. Kitu ingine, kuna hii mambo ya NHIF. Tutashirikiana na serikali ambayo inaingia hiyo ya Raila Amolo Odinga. Watu wetu walipiwe, watu huko kwa vijiji, kwa mabanda. Unapata kama pale viwandani Kenya Power ilikuja ikatoa transformer ati stima inaibiwa, na kulikuwa na mbunge na labda ni watu wawili watatu wameiba stima. So mimi nitahakikisha vitu kama hizo hazitatendeka. Watu wa viwandani nitahakikisha wamepatiwa titles, wasikuwa wanatishiwa kila saa watabomolewa. Bahati huko manyumba zinajengwa na NMS, lakini tulisema sisi wajenge kwa empty spaces kwanza ili waweze kurelocate watu. Hatukatai maendeleo, lakini kwanza wajenge kwa empty spaces, warelocate watu. Unapata kama Jericho, hizo manyumba za Jericho, unapata Jericho nyumba ziko mpaka na choo ndani na nini, wakufanya public participation mzuri. Kama ni zingine wangetengeza, wasibomoe hizi kwanza, wa identify mahali waweze kuwajengea kama ni nyumba zingine mzuri, lakini hizi za Jericho kwanza zikae hivyo, waweze hata kurenovate. Unapata hizi nyumba za Kanjo ni za 1949 huko, hakuna renovation, watu wanalipa Kanjo. So vitu kama hizo tutashughulikia.
Ukizungumzia suala hilo, kuna vile masuala ambayo yameibuka kuhusiana na kuimarisha vitongoji duni kama vile Kibera, Mathare na masuala kama hayo, na uongozi ambao ameweza kutekeleza au kazi ameweza kutekeleza mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa jiji la Nairobi Mohamed Badi, tofauti na Mike Sonko na Badi, unaweza kusema kwamba masuala hasa kuhakikisha kwamba vitongoji duni matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba kama vile ukosefu wa maji yameweza kushughulikiwa
Unajua hata Martha Karua juzi ameongea vizuri. Unaweza tengeza hospitali kubwa sana, lakini ina madawa na ina madaktari. So hiyo itakuwa tu ni kazi ya bure. So mi naona kuna amejaribu jaribu Badi, amejaribu kabisa, lakini ile touch ya watu wa mtaa haiko, kwa sababu ile public participation hakuna. Unapata kama kwa Ruben huko walibomoa wakitengeza barabara, mpaka wale barabara haijatengezwa na watu waliondolewa kwa manyumba zao zilibomolewa,
na hawajapatiwa eneo mbadala.
wajapatiwa. So vitu kama hizo lazima kuwe na hiyo public participation. Yeah.
Naarifiwa na mwelekezi wangu muda umeshatamatika, lakini kabla ya kutamatisha mdahalo ambao vile vile unatokota ni kuhusiana na baadhi ya wale magavana ambao wamemaliza hatamu zao mbili za uongozi na wamejitosa vile vile kuwania nyadhifa mbalimbali, iwe ni ubunge, useneta na masuala kama hayo. Kwa mtazamo wako ni sawa au pengine wangepatia nafasi uongozi mpya au vijana waje pale na waweze kuchukua nafasi za uongozi?
Ile kitu ningesema wangepatiana nafasi, at least uende watafute kazi mahali pengine. Kama ulikuwa umesaidia watu, wacha tupate fresh blood pale ndani, kwa sababu tuna recycle leaders kila wakati, hata vijana wapati nafasi. Yeah.
Na sasa nakupa dakika moja uzungumze na wakazi wa eneo bunge la Makadara ukitizama kamera nambari 2.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Mark Ndung'u Ng'ang'a ama Mark Tosha vile nafahamika kule Makadara. Mimi watu wetu wa Makadara tumekuwa na shida miaka nenda miaka rudi, lakini sasa suluhu mko nayo. Kuna zile vitu tutafanya immediately na kuna zile vitu tutashirikiana na nyinyi, kwa sababu mimi nilisema uongozi si wangu, uongozi ni wetu sisi wote, na natumaini Nina hakika tarehe 9 mwezi wa 8 mtaweza kunichagua kama mbunge wenu. Asante.
Haya, asante sana na kila laheri.
Yes.
Uamuzi ni kwa wale wakazi wa eneo bunge la Makadara kubaini mbivu na mbichi, ikiwa ni Mark au ni wale saba ambao wamejitosa kwenye ulingo kutafuta kiti hicho cha ubunge. Cha muno ni kwamba mtazamaji uweze kushiriki zoezi la uchaguzi la amani, chagua kiongozi unayemtaka bila kuzua vurugu. Na hapo ndipo tamati Tamrini ya Channel 1 Jumanne ya leo. Asante sana kwa kuchukua muda wako mahususi kutizama. Ambaye amekuwa akimpambia kitengo hiki cha mahojiano ni mwakilishi wadi wa Maringo Hamza, ambaye tayari anakimezea kiti cha ubunge kwenye eneo bunge la Makadara, Mark Ndung'u Ng'ang'a. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Usukani ni kwake Bentroy Njue ambaye namuona anajishashashasha hapa studioni kukutaarifu taarifa kwa lugha ya King'eng'e. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha akiwemo mlugha wa ishara Byron Abuli, na kutakia adhuhuri angavu. Kwaheri.